Yaani mtu anaona kama ndo advantage na ndo anasepa nayo, si ndio?
Na unaomba dua kweli asikumbuke.
Ehe.
Ila huo ni wizi kama wizi mwingine.
Of course ni ujambazi kabisa.
Na Mwenyezi Mungu atakubariki.
Ehe.
Kwa sababu mwizi wewe.
Sasa mimi nikasema leo ngoja nifanye jambo moja la ajabu sana. Sawa? Konda akawa amesahau kulipa, kuchukua hela kwangu.
Change.
Yaani kasahau, yani kapita kote afu kasahau.
Au ulijificha ficha mzee mwenzangu?
Ah, no, sijajificha. Mimi mwenyewe sasa nikasahau. Umeona? Alafu ilikuwa Mwenge pa. Alafu sasa nimeshuka. Si unajua? Yaani nimeshuka ndo nakumbuka kwamba sijatoa hela, alafu jamaa chuma inataka kuondoka.
Kwamba sijatoa hela.
Ikabidi nianze kumkimbilia Konda. Konda, Konda, oh, vipi? Nikamwambia hujachukua hela, yani sijakupa hela. Ah, sasa umeelewa?
Damn.
Nikamwambia sijakupa hela. Akasema hujanipa. Sasa wewe akapiga gari isimame, si ndio? Sasa sehemu ambayo alikuwa anapiga isimame ni sehemu ambayo ni ngumu kidogo. Kwa nikampa buku, sasa anatakiwa nirudishie 400.
Kaambia mwanangu.
Nikamwambia nenda nayo. Umeona bana?
Damn.
So naamini kwa KA of course ni jambo fulani hivi la tofauti, eh?
Nice bro. Professor. Makofi kwa professor. Makofi kwa professor.
Umeona kama ni la tofauti, eh?
Yeah. Unajua professor, sijui nikwambie kitu kimoja. Leo na nukuu kutoka nina nukuu ya mitandaoni. Kuna watu wanaandika vitu sensitive sana mitandaoni.
Yes. Yeah.
Lakini ninachotaka kuambia kitu kimoja Pisi, kwamba wanaotaka tusifanikiwe sio matajiri, ni maskini wenzetu.
Yaani maskini wenzetu. Yeah.
Yaani maskini mwenzako anaweza akaona kwamba ule mchongo Pisi akipata anatoboa. Mimi naenda kuzuia. Sio kwamba nautaka, hapana, mimi mwenyewe siutaki.
Ah ah. Asiupate tu. Ah.
Hapo tukae zero hapa hapa.
Sasa Alafu pia bro, unatakiwa ujue kwamba tupo kwenye kizazi ambacho yani furaha yako wewe bwana Msiri ni hasira na maumivu ya watu wengine.
Au sio bana? Yeah.
Yani hawapendi wewe ufurahi. Alafu yale maumivu yako wenyewe ndo mikono juu.
Mimi yeah. Unajua mimi nilipata matatizo kwenye mkesha mwaka mpya.
Umeona? Yeah, mwaka mpya.
Niliibiwa by the way vitu vyote ndani au vipi? So unajua mimi unajua ni mmoja kati ya watu ambao napokea kila matokeo yanayokuja ili nikae sawa, kwa sababu naamini yanayokuja ni makubwa kuliko yale yaliyoondoka ama yaliyokuja hapo.
Yeah, muhimu sana. Yaliyokuwepo. Yes.
Na mara nyingi huwaga naishi kesho sana, au vipi? Sasa nikawa nimeposti ile kitu in social medias, yeah, of course status, bwana nyewe mwaka mpya nausherehekea, lakini mimi naona kama nausherehekea vizuri kwa sababu Mwenyezi Mungu kaniondolea vitu ambavyo sistahili kuwa navyo.
Natakiwa viwe vikubwa zaidi.
Au sio bana?
Nice.
Yeah, so kwa kulingana na mimi wife kidogo alikuwa na matatizo hapa na pale, nikasema hii simwambii kwa sababu unajua watoto wa kike. Nikaushe kwanza nifanye michakato yangu ikawa sawa, ndo nimchane bwana tulipigwa. Lakini wewe unachotakiwa ufahamu, mshukuru Mungu kwa sababu mimi niko mzima.
Niko poa.
Sasa leo kuna mtu leo watu wakanipigia, unajua hayupo Tanzania. Wa vipi kumetokea nini? Nikamwambia no, wewe nani? Nikamwambia kwa nini umepost sasa tunaona watu wanafurahia. Yaani hicho unachokizungumza ni kwamba machungu yako wewe watu ndio furaha, na furaha yako wewe watu ni machungu.
Watu wana mind yani.
Sometimes sasa huwezi kumzuia kwa sababu this is the social media. Yaani ukianza kuona kwamba eti nikiposti na kula watu watanionaje? Yaani usiishi kwa ajili ya watu, as long as unachokifanya kama ni kuwa inspire kwamba tafuteni hela, ukipata hela siku moja moja tokeni nendeni Coco Beach, tafuteni hela vacation nendeni Zanzibar. Sasa sio kwamba mimi na post niko vacation na kulingishia. Sasa hiyo ni akili ya umaskini. Kwa hiyo masikini kama masikini ndio tunaozuiana sisi kwa sisi, au sio bana? Na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, true.
Kwa hiyo wewe kumwachia mwanaokonda ama ule mama anayepika pika vitumbua pale, shilingi 100, 200, kitumbua uza 100 au vipi?
Naachaga sana. Kwa siku bwana nimeenda kununua bagia.
Yeah.
Sasa yule dada nimemwambia naomba bagia 3, kaniwekea 6. Sasa naomba 3, yani yeye aliona hivi hii change mimi sitaki kumrudishia, mimi na lengo nayo, malengo nayo hii hela sasa.
Mimi ni gay kwanza tatu.
Mimi naomba 3. Sasa yeye hataki kunirudishia change kwa sababu ile hela yeye niliyompa, yani kuna hela alikuwa anaitaka iforce ile awe nayo.
Yeah.
Sasa baadaye nikaona namwambia ni mimi sitaki hizo zote, nataka tu chache. Naona hanijibu.
Nakasema kaka chenchi sina.
Yaani naona change anayo ila hanijibu.
Coach.
Kakaminya. Nikabidi nielewe.
Ukaona tu mimi nishamuelewa tu kwamba basi sawa.
Nikabidi nimeshaelewa kumbe.
Basi wewe cha msingi wewe nijie tu hiyo chenchi na nijie tu hiyo sita afu chenchi keep change.
Yani wewe ewe keep.
Yani sio mpaka uwe bar. Hapo watu wanadhani ku keep change mpaka umwachie mtu 10,000, 5,000.
Yani afu huwezi kujua bro.
Mmeenda kuwasaidia kitu gani?
Unajua Msiri, ngoja nikwambie kitu, nitakushirikisha jambo moja. Mwaka huu kuna jambo nataka nilianze. Ni TV show moja nataka nianze hivi karibuni. Sasa hili nitakushirikisha.
Karibu sana mheshimiwa.
Kuna jambo la kufanya. Sasa Mimi nataka tu nimpe ushauri mwanaume mwenzangu, achana na mtoto wa kike, mwanaume mwenzangu, sawa?
Na watoto wa kike.
Wewe mwanaume mwenzangu, kama mwanaume lazima ujue kwanza, kitu cha kwanza unachopaswa kukifanya, jitahidi kuwa private. Yaani jifiche fiche mara nyingi. Unajua ukiwa sana public,
Ukiwa na maana asiwe na zulula zulula mambo yake kwa yani
Yaani mambo yako mengi usiyaweke wazi. Yaani kokote mitandaoni, yani kuna vitu vyako vile ambavyo vinakutengenezea ugali.
mitandaoni au kwa watu. Lakini PC.
Usiviweke. Subiri nimalize kwanza.
PC. Okay.
Najua wewe uko tofauti. Yes, nimalize. Kwa sababu mimi naamini kitu kimoja, au universe inaamini kitu kimoja. Ukiwa ni mtu ambaye unaonekana sana, uko presentable sana, uko kwenye kila eneo sana, maadui wanakuona sana. Umeona? Ndio maana wanatoka wanasemaga hivi, Jay-Z alisema jifiche mwaka mzima, usipost chochote mwaka mzima, rudi ukiwa strong. Kwa hiyo ukiwa unaonekana sana, ukiwa presentable sana, ni rahisi mtu kujua next move yako, kwamba jamaa hapa kesho anaenda pale, kesho anaenda pale. Kwa ni rahisi kukuwekea hata mitego. Cha kwanza ukiwa mwanaume. Cha pili, ukiwa mwanaume, kwanza kubali upweke. Yaani ni sehemu ya kwako. You understand? Yani ni sehemu utaipata tu.
Sure, for sure. For sure, for sure.
Upweke kwa mwanaume ni kitu ambacho inabidi ukubali kuwa nacho.
Kabisa.
Ni sehemu yako. Kwa kubali kuna siku utakuwa mpweke, na kubali kwamba utaachwa peke yako, kubali kwamba watu watakimbia, kubali kwamba utafika siku huna mia, kubali. Hivi unajua hamna mwanamke anayeamini kwamba yeye hana hela, ila naamini ana date na mwanaume hana hela. Unajua wanawake, hamna mwanamke anajihisi kama yeye ame broke. Wanaume tunajua I'm broke.
Ah, yani kwamba mwanamke ajua mimi nina hela lakini nimedate na mwanaume.
Anajua mimi sina hela, lakini kutokuwa na hela kwangu ni kwa sababu sina mwanaume mwenye hela.
Eh.
Yaani I'm dating a wrong man. Unajua, yaani wanawake mwanamke hajawahi kujihesabia kwamba anaweza kaa hana kazi, lakini hajawahi kujiona kwamba hana hela kwa sababu hana kazi.
Kazi.
Ila anajiona mimi sina hela kwa sababu mwanaume ninaye date naye hanipi hela.
Yeah.
Sijui unaelewa? Yaani ndo kitu ambacho wenyewe wanakiamini. So ukishakuwa mwanaume ukubali kwamba bana, yani pira ni lako. Mwanaume yeye yani lako.
Yaani mzigo ni wa kwako.
Kwa hiyo mwanamke mwenzako anaona, mimi sina hela kwa sababu unajua I'm dating with a broke man. Mwanaume wangu hana hela, sasa mimi ndo nakosea, nimefeli hapo.
Yeah, okay. Amefeli kuchagua.
Kwa hiyo mwanaume ukishakuwa kubali udhaifu, yani kuwa lonely, kuwa mpweke, yani kupigwa manyundo ni wewe mwanangu.
Yaani kuna aibu nyingi kabla ya mafanikio.
Yaani wewe ni manyundo, wewe kubali. Yani ukishakubali utajua jinsi ya kufix.
Ya kufix.
Kwa sababu huwezi kujua kosa kabla hujakubali kosa.
Kama hujakosa.
Yes. Na huwezi kufix jambo kama hujajua kimeharibika.
For sure.
Lakini pia mara nyingi sana, cha kwanza anza kuwa na independence. Hii ni kwa wanangu wote ambao wanapenda kulelewa. Hii wanaume washikaji zangu wote ambao mnapenda kufanya nini?
Kulelewa.
Kulelewa, kupewa pesa na mwanamke, kuwa funded. Sio mbaya kusapotiana.
Kwa sababu yeye si msaidizi.
Yes, sio mbaya kusupport. Lakini wewe sio unasapotiwa, basi wewe mimi mzee, don't do that. Kwa sababu mwisho wa siku, kama nilivyokuambia, mwanamke mindset yake siku zote inaamini kwamba, yani siku hizi wanawake wana kitu kimoja cha ajabu sana. Wanataka, unaona kila sehemu wapo, sio kwa ubaya, lakini anataka aweze kuwa kama wewe. You know? Sasa ile concept ya kusema aweze kuwa kama wewe, anapitiliza kwa sababu sio nature yake. Umeelewa? Wewe leo hii Msiri natoaga mfano, unaweza kununua jet hapa, unaweza kununua ndege yako binafsi na ukanihadithia, Peace, unajua nimenunua ndege yangu binafsi bwana. Yaani ukaa uko comfortable tu. Lakini mama mwanamke ajenge chumba kimoja na dirisha moja.
Mama. Sio kwa ubaya lakini dada, sio kwa ubaya.
Sio kwa, ndio maana nasema hivi. Nasema nature, nazungumzia nature.
Nature, yani hapo nazungumzia nature.
Nature. Akije au wewe let's say wewe labda nature.
You can move against the nature.
Kwa mfano wewe Msiri bwana, wewe unasomesha watoto labda watano.
Yeah.
Unalipa maada ya watoto watano.
Usikii kelele.
Yaani una shida si unalipa? Ila mtoto wako mmoja kati ya hao watano, mwanamke wako akasaidia kuhusu kulipa basi, sio siku kulipa ile nini inaitwa au chakula cha shule.
Bas, bas, bas. Au chakula tu.
Nalipa mimi chakula cha shule cha yule mtoto. Kwa sio kwa ubaya, ni nature.
Nafanya hiki, nafanya hiki. Kwa sababu sio nature yao ku provide.
Na hata tuwalaumu.
Wao nature yao ni kupokea.
Yes, yani hata tuwalaumu. Kwa hiyo mwanaume lazima ukubali kwamba hili pila langu, Lazima ni fix.
Kwa mwanaume sasa, yani hapo nazungumzia mwanaume, real gentleman.
Na mimi naongea na mwanaume.
Sio wewe, wewe. Wewe unayetusikiliza sasa hivi hapo wewe jana nakuelewa, sio wewe. Wewe ni mvula au wewe ni wa kiume. Tunaongea na mwanaume.
Yani ndio maana nasema swala la kulelewa, achana na hayo mambo, kwa sababu ukishakuwa mwanaume pila lako wewe ni kutoa, sio kupewa.
Wewe. Sio kupewa. Na kama ukipewa ni just supporting, sio wajibu wake.
Sio wajibu wake. Kwa hiyo kumbuka hiyo ambayo sio wajibu inaweza ikaondoka muda wowote, kwa sababu anaweza akasema ha, yaani mimi anaweza aka pull out vitu vyake vyote, alafu sasa hapo ndo utajua kwamba vilikuwa vyako kwa sababu au sio vyako.
Wowote. Vyote. Au sio vyako.
Kwa sababu je, mwanamke anaweza kutamba na gari lako na ukilichukua isiwe aibu.
Isiwe aibu yani.
Sijui umeelewa?
Ila kwa sasa hivi vijana
Sasa wewe Msiri unatamba na chuma la wife, akilibeba
hawafikiri hivyo. Ndio unaanza unarudi tena pale.
wewe kumbuka tayari integrity yako imepotea.
Unaenda kwanza kuvisungula.
Oho.
Kutuliza mawazo.
Na lazima nikwambie kitu kimoja, lazima ukubali kwamba ukishakuwa mwanaume, trust me, yani niamini 100%, ukishakuwa mwanaume hakuna mtu aliyeandaliwa kuja kukuokoa.
Hakuna.
Oya bro, yani ukishakuwa mwanaume
Professor is back.
hakuna mwanamke.
Professor is back.
Hii Januari tuambiane ukweli au sio?
Januari. Wape ukweli.
Hakuna kufichana.
Yaani mchongo ni kuchana.
Tuna miezi 12 ya kwenda blaza.
Mchongo bwana, wewe kama uelewi wewe tunakuelekeza. Alafu kama hutaki baridi, lakini ndio ujumbe ushafika.
Oya, nasema hivi, ukishakuwa mwanaume hakuna mtu, kumbuka usimtegemee tena kwamba aliyewekwa sehemu kwa ajili ya kuja kukuokoa kwenye hali yako uliye nayo.
Kabisa kabisa.
Ni wewe 100% kutafuta tobo la kutokea pale ulipo.
Solution.
Sasa ukianza kutaka mtu mwanaume mwingine aje akusaidie, tena sijui nani atakuja kukusaidia, hapo unachokitafuta utakipata.
Peace, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wako wananiambia hivi, mwanangu unawezaje wezaje? Mimi naweza kusema labda Peace, wewe unafanya voice over. Nifanyie voice over. Afu it's like labda ukazingua uka tight. Jua nakuwa na option.
Yeah.
Sijui kama na sio kwa ubaya.
Yeah.
Yaani nakuwa na option.
Hakuna mtu anataka kukuokoa.
Ikishindikana yote, ikishindikana yote nasema jamani, issue si sauti tu, ujumbe ufike.
Tafuta njia. Basi subiri.
Hapo hapo mtu angefanya Peace, lakini ujumbe umeusikia hujausikia? Umeusikia, nilikuwa nataka usikie hivyo. Lakini kwa ubora zaidi aliyetakiwa aje afanye hicho cha ubora, alikuwa na matatizo.
Umeelewa vizuri? Of course.
Kwa hiyo siku tukiwa sawa ama akiwa sawa atafanya.
Oh yeah, bro.
Lakini tayari umeshafanyaje?
Umefanya, umedeliver.
Umeshafanya. Yeah man.
Kwa hiyo man, in your life, yani unavyokaa hivi, jua niko mimi.
For sure.
Yani mimi naitwa Peace, niko mimi. Yani akitokea bebe amekuja amenipushi, akitokea mwana akaja akanipushi, it's okay.
It's okay.
Lakini usiende kumtafuta kwamba jamani na usianze lawama.
Za nini?
Yani mwaka huu achana na vitu vya lawama brother.
Wewe unalalamika, weka hiyo 10,000 unasema kwenye mawe unayo.
Yani achana na mambo ya kuanza kulaumu sijui da, yani mwanangu Msiri, mwanangu kapiga 200, mwanangu hata 50 hajaniachia. Achana na lawama.
Kwanza ulikuwepo kwenye huo mchongo?
Yani unakuhusu.
Na kama ulikuwepo mlikubaliana nini?
Yani kuna namna ya mimi yani usiende kulaumu.
Yaani nimekwambia tu beba maji tu unataka na nini? Ndio kama mshikaji aliokota 100,000. Akamwambia mwanangu hiyo 2,000 yako nikutumie wapi? Wewe unanipaje 2,000? Ah, vipi?
Sasa nini? Tunadaiana shilingi ngapi?
2,000 yako nikuwekee kwenye akaunti ipi?
Kwa hiyo ukishakuwa
Bana, I see you Chimbo Dubai yuko ndani ya nyumba au vipi? Yeah, baadaye baadaye napiga stories za watu wa Dubai sasa hivi.
ukishakuwa mwanaume, ukishakuwa mwanaume au sio?
Yeah.
Kwanza kuna kitu kimoja lazima ukubali na uwe makini sana. Kuwa makini sana, sawa? Kwanza penda kuweka mipaka. Set boundaries, weka mipaka. Nani anaongea na wewe kwa kipi? Umeelewa vizuri? Kwa nini? Why? Yani kwa nini mimi nikae chini na Msiri tupige story?
Yaani kuna sehemu mimi kwa mfano mwanangu Rich anaelewa. Kipindi tuna haso haso, kuna baadhi ya mazingira mimi nilikuwa siendi na wala uweze ukanikuta, yani kama maskani, sijui kwenye vipabu, siwe nini, unajua Sana sana ukienda pale unakutana na watu waliokata lingi. Kwa hiyo unaanza, kama mimi nimekata lingi, sina mwana naye kakata lingi.
Basi fresh tu.
Basi fresh, yani
To ball. Mbona mwana mwenyewe?
mbona poa? Umeona? Sasa kuna muda kama unaposema epuka kujiweka sana public, yani nakuwa najificha sana ndani.
Nini?
Oh, una kitu hapo hapo unakaa ndani, yani una kitu hapo umekaa ndani, sasa natoka nje naenda wapi?
Mbona ueleweki? Nafanya nini?
Likipita Huko na mimi nipo kunitolea dhamana naye.
Nilifurahi sana mzee, uliniambia da mwanangu utatoka tarehe 1 sijatoka ndani.
Yeah, for sure.
Umeona?
For sure.
Ile inafanya inaonyesha growth. Yaani kama hakuna kitu cha msingi cha kufanya uwepo sehemu, why do you go?
Cha kunitoa. Na mimi nifurahisha ulivyosema upweke, maana nilikuwa mpweke.
Umeona how important. Na nikwambie kwenye niliposema weka mipaka namaanisha jambo hili. Unajua kuna namna kwenye maisha, sawa? Ukizoeana na mtu sana au ukimpa mazoea mtu sana, hiyo namna, kuna ndio maana nasema kuna namna ukimzoea mtu au mkizoeana au ukimpa mazoea sana, hiyo namna hiyo inapunguzaga heshima.
Sana. Inazo CV na Sawa. Yaani heshima anayokupa mtu ambaye hakujui ni tofauti na heshima ambayo anakupa mtu ambaye anakujua.
Anakujua kuna namna ukimpa, kwa sababu unaweza tukawa tunajuana lakini you respect me, lakini kuna namna nikikupa ile namna ile ambayo nikikuweka, kwa sababu unajua unawezekana hivi, unajua kuna watu wanaishi mahusiano na watu tofauti tofauti ya kawaida.
Yeah, respect me. Ile namna tunazungumzia, namna ya kimapenzi.
Kwa mfano unaweza ukawa tu ni ofisini labda, ndio. Unajua kuna zile mwanamke anaanza kukuvunjia heshima baada ya kuanza kumapproach wakati zamani alikuwa anakuchukulia kama mtu fulani.
Yeah, sure.
Umeelewa vizuri? Sasa hapo ni namna. Lakini ngoja niwaibie siri washikaji zangu wanaobet, au sio?
Naam.
Sio kwa ubaya. Ila wanangu mnaobet, hiyo ni dalili mojawapo ya umaskini unajua.
Sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya, yani dalili moja. Unajua utajiambia kwamba kuna watu wanabeti mwanangu amefumua milioni ngapi? Kabeti nafumua. Sawa. Yaani ile ndo maana na wewe yani ile ni sababu ya kufanya wewe uendelee kubeti. Ili
Ile zile kelele. Oya, hiyo swala kubeti kuna muda mimi ni kodi baba kodi. Nakutana na mwanangu mmoja anaitwa King Desamo, makumbusho pale.
Kabutua.
Ananiambia ni mimi mwanangu jana. Kwanza hesabu kwanza nipigia kwambia ni hapo mkeka mwindi ukichanika huu.
Oya we.
Naenda Magoroto kwa Jeri. Nenda ni unajua kwanza tunaanza kupanga matumizi. Hapo na buku mbili tubeti tunategemea tupate milioni 5, 4 au vipi. Kwa hiyo tukipata ile 5 ile zile hasira zile hasira tunaenda kujipongeza.
Mipango.
Nikasema lo, yani ndio hapo hapo mtu anakupigia. Yaani anajua kwamba wewe anaitengeneza mindset yako kwamba ionekane ni rahisi, lakini kumbe sio hivyo.
Oya we. Oya we.
10 kwa 1.
Kwa hiyo ukishakuwa mwanaume mwanangu, unajua nikwambie kitu kimoja bwana Msiri.
Be a gentleman.
Yaani ukishakuwa mwanaume lazima angalia kitu kimoja cha ajabu sana. Sawa? Ngoja nikukumbushe, wewe ukishakuwa mwanaume, ngoja nikukumbushe kidogo majukumu yako. Kidogo tu.
Na ni mbaya sana kukumbushwa majukumu.
Najua unayajua. Najua unayajua.
Na ni mbaya sana mimi sipendi kukumbushwa majukumu bwana.
Ngoja nikukumbushe.
Najua.
Kaka unatakiwa kuhudumia familia.
Familia first.
Si ndio? Nikukumbushe. Labda kama una mke na watoto, unatakiwa kuwahudumia. Nikukumbushe tu. Unatakiwa kuwahudumia wazazi wako uliowaacha kama ni kijijini wapi, unatakiwa kuwakumbuka. Nakukumbusha tu. Kama kwa namna moja nyingine una kamchepuko.
Kahudumie.
Unapaswa kuwahudumia. Ukishakuwa mwanaume. Yaani hilo kwa sababu kumbuka kama
Ushakuwa mwanaume. Na wana pia sometimes support. Hapo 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 kwenye familia, tusiende mbali, hapo kwenye familia. Unapokuwa unaihudumia familia yako, especially watoto kipindi hichi cha ada.
Baba.
Make sure mtoto wako, listen, make sure mtoto wako ajue kama ada umelipa wewe.
Ukiona ile kono la teacher ile. We ajue mama ajue.
Yaani ikiwezekana mpe hela shilingi ngapi unadaiwa mwanangu?
Mwana tena hii hapa baba Chukua
Mimi hii hapa mpelekee sasa kama ni mama au kama ukale kama ukafanyaje.
Hii hapa.
Bana, yani hicho kitu mmoja kati ya mistake kubwa ambayo inayofanyika na sisi wanaume kwenye kulea familia.
Situmi naleta. Tunaonekana hatufanyi kitu.
Tunaelewa yani watoto wakishakuwa muda mwingi wanamuona mama, mama babako alikuwa yupo wala wewe.
Watoto wetu anaona babako.
Kwa hiyo wewe ukipata kwa mfano mimi nyumbani kwangu namwambiaga wife au naambia akiniambia sijui nani kama New Rider sijui nani nani, nikamwambia sikiliza, mwambie nifuate mimi.
Aje hapa.
Na mimi namwambia binti yangu kwamba wewe chochote unachokitaka kama unataka mimi nikupe niambie mimi.
Njoo hapa.
Kwa hiyo nimeshamjengea mentality kwamba chochote ninachokitaka namfuata baba
Exactly. Kama mwanaume.
kama mwanaume.
Ukishakuwa kama mwanaume, nilikuwa nasema nakumbusha majukumu. Kumbuka hivi, kwanza kama mwanaume ni kosa kukumbushwa, ila nakushtua wewe mwanangu 2025 hii au sio?
Na nikosa kama mwanaume, nikosa kukumbushwa majukumu.
Leo tarehe 5 ujue. Hivi familia yako unatakiwa kuihudumia. Na ukumbuke kama ni mke na mtoto wako, si ndio? Wote kwenye akili yao wanasema wewe ni baba.
For sure.
Kwa hiyo anasema hivi, msaada wetu u katika baba.
Asante.
Umeelewa? Kwa hiyo ni jukumu lako. La pili ni kama baba yako na mama yako unawahudumia, kumbuka ni jukumu lako pia.
Pia.
Kwenye akili zao Wanasema ipo kwa nani?
Wanajua na mtoto.
Kwa bwana Msiri, yuko kule anapambana. Kumbuka kama una kamchepuko, sasa kwa bahati mbaya kama sio mmoja au wawili, kwenye akili zake huko aliko anasema bana kuna jamaa yupo atanitumia vocha, atafanya nini na nini.
Kahudumie. Wanajua wewe upo. Kwa mwanaume is not easy, washikaji zangu.
Unaelewa? Alafu kuna mtu anataka kujilinganisha, atulie. Lakini pia kama wanaume
Ndio maana usileft group na majukumu makubwa.
haya yote usikimbie.
Haya ni usikimbie.
Ukishakuwa mwanaume
Mwanangu ukienda tunakuvuta. Kwa mwanaume ni kitu.
na ndio maana unatakiwa utulie.
Tuliza ndonga mwanangu.
Tuliza, tulia.
Yaani unaambiwa ukipata, ndio maana watu wengi wanakufa kwa pressure, na ni kwa sababu hajataka utulivu.
Tulia. Na ndio maana
Kwa mwanaume sio kitu rahisi. Huo ndio mchongo wa leo.
ukifanya research kuna wajane wengi sana.
For sure.
Yaani leo ukiita wajane hapa bwana Msiri watakuja wajane buku. Alafu ukiita wanaume ambao wagane ambao wamepoteza wake zao wanaweza kuja hata 100 hawafiki. Kwa sababu gani?
Kabisa.
Kwa ukiona wanawake kuna wajane 10,000, ujue kuna makaburi ya wanaume 10,000. You understand?
Asante. Asante.
Usichukulie poa kwa mtoto wa kiume.
Shukrani poa.
Umeona?
Yeah. Kwa mwanaume sio rahisi.
Lakini pia kama una kimchepuko kihudumie na kenyewe kinajua wewe hapo. Kumbuka ni majukumu yako. Lakini pia kuna ile upande kuna ile upande wa familia ya mke wako.
Tumalizie hiyo. Ukweni.
Ukweni.
Mama mkwe, mashemeji.
Akikumbuka akimgusa mdogo wao au mtoto wao amekugusa wewe, kwa sababu naye anakuja kwako.
Na wewe kwa
Kumbuka nilikwambia mke wako anakuangalia wewe kama nani?
baba.
Baba, kama unatembea na chuma aka gari, ni umuulize Msiri. Muulize Msiri. Kama unatembea na Msiri, kama unatembea na gari, muulize Msiri lilimfanya nini.
Na chuma.
Umeona bana?
Ukifanya mafuta laki.
Na ni jukumu lake. Nakukumbusha tena.
Tena na tena kodi Januari wewe hapo wewe.
Kodi nani analipa ya nyumba? Januari hapa. Na ya mwisho.
Na huna wa kumpigia simu.
Na ya mwisho, kama unakula gambe, kumbuka ni wewe.
Ni wewe.
Babangu.
Muda umsubiri mtu.
So nimekumbusha majukumu yako. Sasa sio vizuri kukumbusha, lakini
Basi huo ni mchongo wa leo kutoka kwa profesa.
sawa sawa.
Anatukumbusha majukumu na namna ya kuwa mwanaume. Kuwa mwanaume, unampaje pole mwanaume?
Niwape pole tu wanaume wenzangu. Mapambano yanaendelea.
Mwanaume sifa mojawapo hautaki kuonewa huruma. Yaani nature ya mwanaume ukimwambia, mimi mwenyewe ukiniambia ti pole, sijui najisikia yani naona kama noma yani lakini ile hongera mwanangu, mwanangu litisha pale.
Mapambano. Oh, biaje pole mimi.
Ule tano nyingi unaona yeah.
Ulipambana mwanangu. Hey.
Unajua kama zile mwanangu msisa unaupiga na yeah.
Ndio hivyo yani.
Lakini da mwanangu pole.
Eti yeah.
Yeah. Watoto wa kike ndo akili. Basi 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 basi. Alafu
Acha. Ndio lengo lako.
wewe tulia. Haujawahi kupata mtoto anakuja geto analia jamaa kamzingua.
Ehe.
Alafu unambembeleza.
Kuna nini sasa?
Alafu kisha mbembeleza.
Achana na hizo habari. Achana na hizo habari kabisa.
Mambo ya chimbo Dubai hapa. Basi yani nimenunua simu. Basi pole pole pole.
Niliona Msiri, niliona kuna video moja jamaa hivyo anabembeleza, analia, sasa jamaa anaanza kuvua shati, pole.
Walete.
Anampa pole huko anavua shati.
Wewe pole yani.
Sasa
Si matako ni huruma.
dada sasa, wapo wanavua. Sasa umekuja sasa boyfriend wako anakusumbua. Sasa ndio uvue nguo. Sasa
Umekuja kuchaji simu hapa. Bwana Msiri na wana hii hapa au vipi? Na tunaenda na Mzee Membe. Mzee Membe tunaye hapa. Mzee Membe yuko nje. John Tolo muingize Mzee Membe au vipi? Baada ya saa 11 kamili tuna dakika naye kadhaa za kupiga naye story. Huyu ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili au vipi? Na atajielezea mambo yake mwenyewe, lakini mimi leo nataka nikupe nukuu kutoka mtandaoni kutoka kwa ndugu yangu anaitwa Ali Ngowo Jane R. Ali Ngowo bana, Peace is the president, anasema hivi kutoka mtandaoni, hii hapa nukuu, anasema mfanyakazi, hii Januari tunabidi tuongee na wafanyakazi. We mfanyakazi, Peace unanisikia?
Nakusikia.
Anasema hivi, hebu leo jitathmini, angalia umri wako, angalia uzoefu wako kazini. Cha kwanza hicho. Tangu umeanza uanze rasmi tabia yako ya chuki kwa wenzio imekusaidia chochote?
Da.
Anza sasa kufanya kilichokuleta duniani na hapo kazini. Hujaletwa duniani uje kuchukia wenzio, wala hujaajiriwa uje kuchukia wenzio. Hofu ya maisha imekufanya uwe mbinafsi, ubinafsi umekufanya uwe na chuki. Ukiamini upo nyuma ya muda, kila walichonacho wengine ulistahili uwe nacho wewe, au uwe nacho na wewe.
Yeah.
This goes to haters.
Punguza matarajio makubwa, ishi kwenye uhalisia wako tu.
Bwana we.
Wewe sio mtumishi mbaya ukiacha chuki.
Ishi kwenye uhalisia.
Nimeeleweka.
Ishi kwenye uhalisia.
Ishi kwenye uhalisia. Hiyo nukuu ya leo au vipi bwana?
Jamani. Neno kubwa sana hilo.
Ya kutoka kwa Ali Ngowo JNR, mwanangu kutoka Dodoma huyo hapa.
Oh yeah.
Au vipi? Unaweza kumfollow Instagram @AliNgowoJNR, ana blue tick pale, au sio bana? Mshikaji wangu uko Dom City, kwa hiyo tukifikaga Dodoma pale tunabadilishanaga mawili.
Nachukua maelekezo kutoka kwa John.
Sasa nani mzee nani angekaa hapo? Si ndio utaratibu na kuaga hivyo?
Hii ndo noma.
Hiyo ndio noma pale, wanampata vizuri.
Au?
Yeah.
Unajua John anatoa maelekezo.
Basi haina noma. Bwana huyu hapo ni JNR au vipi? Tunaenda kwanza, tunaenda kuongea. Uzee ni busara. Leo tuna busara za mzee Membe.
Kabisa. Yeah.
Au vipi? Tumkaribishe kwanza au tupindue saa au vipi bana?
Tupindue saa. Yeah. Yeah.
Basi sawa, kwa sababu Chimbo Dubai yuko in the building, tutakuja kupiga naye ma story more kuhusiana na kujipata kwake au vipi?
Okay.
Mwana alianzia hapa Bongo, sasa hivi Dubenga pale na chimbo lake fulani au vipi, kwenye madesert kule nini, mapikipiki anakula bata by the way, na hiyo yote kwa sababu ya jasho lake, au sio bana?
Dubenga. No, yeah. Safi.
Amejijua alijitambua kama mwanaume au vipi, akapambana na misalaba ya hapa Bongo Bongo ambao wewe unasema haiwezekani.
Alijitambua kama mwanaume. Kama mwanaume.
Kama mwanaume, kama alikuwa winga basi alipambana hivi.
Anavyopaswa kufanya.
Unajua unapouza simu, vipengele vya kuuza simu, namuuzia mtu simu mbovu au vipi, simu kavunja mwenyewe, anakuletea msalaba, kakuletea pila.
Bwana we. Bwana we.
Kama mwanaume unabidi upambane nayo au vipi?
Kama mwanaume.
Kaweza kufanya hivyo vitu vyote, mwisho wa siku kaona ajisogeze au vipi?
Wakati bado tunataka kwenda kuongea na Mshua, nataka tumuulize maswali ya kama mwanaume kabla hatujadive kwenye hilo swala kama mwanaume, Mwanaume.
Kama mwanaume, kama sasa baba ni kama baba ni mwanaume mwenzetu.
Yani ni mwanaume lakini nasema yani unavyokuwa kama mwanaume.
Yale unavyokuwa kama mwanaume.
Kama yani as a man, kama mwanaume, Jambo la msingi sana Mshua, shikamoo.
Yeah. As a man, yeah.
Marahaba, habari.
Bana njema kabisa.
Habari za majukumu wataalamu.
I said tunamshukuru Mungu tuko sawa.
Salama.
Nimefurahi, ninawasikiliza.
Ndio. Heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipunguzia miaka.
Okay.
Maana sio kuongeza miaka.
Shukrani. Unaona kama mwanaume jifunze kushukuru.
Naam.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana nanyi hapa leo TBC, pamoja na uchovu wangu kutoka huko Tanga kwenye shughuli yetu ya tamasha lile la Tanga Urithi Festival.
Hiyo. Bongo FM Festival.
Kwa kweli tumeshirikiana vizuri na mama kule. Nimejionea mambo makubwa. Mama yule inabidi katika hali aliyoonyesha kule.
Ni noma sana.
Kwa kweli mimi nilifurahi nikafikia hatua kusema wa mikoa wengine hawa wakifanya vile, tutakuwa na maendeleo makubwa sana kinchi.
Mama.
Si unaona Makonda anachokifanya Arusha.
Yes.
Sasa kama mama anafanya hivyo pia Tanga, Makonda si mnaona?
Yani
Ni yani Makonda na mama yule mama Batilda wakikutana, nchi inabadilika na watu watakuwa wamebadilika kielimu.
hatari.
Mzee tukutane tu Oktoba, tuendelee kama mwanaume.
Na
Mzee wangu, kabla tujaenda kwenye mambo yaliyokuleta,
Yaani
Amina.
tunataka tukuingiza kidogo kwenye kama mwanaume. Ukiwa kama tunaamini wewe uko kwenye ni mtu mzima sana. Misingi ya kiume unaijua. Hivi si vijana sasa hivi tunakosea wapi kama wanaume?
Hivi kwa nini unasema kama wanaume?
Yaani
Yaani una maana sio mwanaume?
John Toll.
no, sio kama mwanaume, sio mwanaume.
Hebu
Yaani nikisema kama mwanaume nasema kimajukumu unapaswa kufanya nini ukiwa mwanaume?
Au mwanaume ni nani basi labda tuanzie hapo.
Mwanaume ni anayekubali majukumu ya kulingana na alivyo yeye kuwa mwanaume. Kwa hiyo majukumu ni pale anapokutana na familia baada ya kupata mke.
Okay.
Hapo hawezi kukwepa.
Okay.
Lazima atapambana na majukumu. Ukikwepa tayari wewe sio mwanaume sasa. Ndio utakuja hiyo kama mwanaume.
No, yeah. Unakuwa kama mwanaume.
Utakuwa kama mwanaume, lakini ukishakubaliana hayo basi wewe ndio mwanaume.
Okay.
Kwa hiyo lazima ukubaliane hayo ili upate heshima kwa pande zote, kwa wazazi wako na kwa wazazi wa yule mke. Hicho kitu kitakusaidia sana wewe kuweza kupata maisha mazuri.
Sawa, hebu kaa kwa hapo kwanza ili tukuone, watu wa digital wakuone vizuri hapo.
Maelekezo ya John.
Maelekezo ya producer wetu. Kaa hapo hapo katikati kabisa. Na mwanangu Pisi tutasogea hivi ndani kidogo.
John, sasa niende wapi?
Hapo sawa, hapo hapo.
Hapa.
Sawa, sasa mzee unaongea unaangalia huku sasa. Yeah, kaa vizuri. Yeah, tuko na mzee Membe.
John Tolu hapa niko sawa?
Kama mwanaume. Hapo tuko sawa.
Ukiwa mwanaume.
Kiwa mwanaume.
Sisi vijana
Amesema kuwa na majukumu, si ndio? Cha kwanza.
Na kukubali majukumu sasa ya familia ya mzazi mwenzako na nini, zote mbili.
Na kukubali majukumu sasa. Pande zote mbili.
Lakini jambo niliuliza, yeye anafahamu era zote, au sio? Era zote za alivyokuwa yeye kijana, lakini si pia sisi tulivyokuwa, tunavyoendelea sasa hivi. Ameona kipindi kile na hiki.
Yeah.
Je, tunakosea nini sasa sisi wanaume wa sasa hivi baba yetu?
Makosa ya sasa hivi wanaume tuliopo sasa hivi, na nikijiondoa mimi ambaye sasa hivi nina umri zaidi ya ninyi, ambaye nimefaidi kuona mambo mbalimbali huko nyuma, tofauti yake zinakuja ni katika hali ya maadili.
Ndio.
Vijana sasa hivi wanatoka mapema kwa wazazi wao.
Okay.
Kwa hiyo wanatoka mapema kwa wazazi wao katika malezi.
Oh.
Wanatoka kabla ule umri wa kuweza kushiba na malezi ya wazazi wao, yaani kufundwa.
Aha.
Moto wa jioni kwa lugha nyingine.
Okay. Moto wa jioni.
Moto wa jioni. Unajua moto wa jioni ulikuwa ni kabla ya kula au baada ya kula.
Unakaa chini.
Mnafundwa pale.
Hivi siku hizi tunafundwa kweli?
Mnaelekezwa. Hakuna namna hicho kitu.
Hamna. Tuko kwenye internet muda wote.
Na wazazi wa siku hizi wenyewe vijana siku hizi hawafundi.
Tena ndio hilo shida yenyewe. Vijana ninyi kama mlivyo nyinyi hapa sasa hivi hamjijui kwamba mtakuwa wazee baadaye, mnasahau lakini bado muda wenu kumbe ndio mtaishia.
Na tunahisi kwamba ndio muda wetu ndio ule.
Hapana, lazima mtakuwa wazee kama nini mlivyo nyinyi.
Basi sawa, hebu acha tumkaribishe kwanza mzee Membe au vipi, mtaalamu wa lugha ya Kiswahili.
Okay. No,
Asante. Karibu sana, hapa ni Bongo FM Msiri na Wana. Tunaenda kuongea na mzee Membe.
Membe. Kufanya discussion.
Hatukati tamaa.
Tukatambua nini shida.
Amini.
Tukasawazisha. Hebu tuongee, wana tuongee. Tuna uwezo wa kufanya discussion.
Hatukati tamaa.
Tukatambua nini shida.
Amini.
Tukasawazisha. Hebu tuongee, wana tuongee.
Yeah, wana tuongee. Mzee Membe, tuanzie na hapo hapo kwanza. Kwa hiyo
Malezi.
Malezi
malezi. Malezi. Mwenyewe nimechanganyikiwa shani.
Sisi vijana wa siku hizi hatuna malezi mazuri kwa watoto wetu, lakini pia hasa lakini sisi hatukufundwa vizuri sisi, au ni vipi?
Yeah.
Inawezekana mmefundwa, lakini unajua kuna kufunda tofauti kutokana na mila tofauti, koo tofauti. Unajua unaweza ukaenda kusini kule, kusini mwa nchi, usema kusini kwa kina Mandela, kusini mwa nchi yani mkoa wa Ruvuma, Mtwara kule mnapakana ule mto Ruvuma kutokana na ile mipaka ya Msumbiji na huko.
Wa Mtwara huko.
Kwa hiyo lazima tutasema kusini mwa nchi hii. Kule kuna tofauti wanavyofunda, ambaye inasema unyago. Jando na unyago. Kwa unaweza kwenda sehemu zingine hawana hicho kitu.
Zanzibar hawana hivyo vitu.
Sasa katika hali ya kutofautiana, hiyo hali inaweza kuwa ndio tayari kupotea kwa hicho kitu kinachoitwa jando na unyago.
Wamepotoka.
Kwa hiyo kitu hiki ni cha msingi sana kuweza kukiangalia. Wewe unavyokuwa na watoto lazima uwe nao katika misingi ya kuwalea kimaadili. Maadili ni muhimu sana.
Sawa. Tunashukuru sana profesa amekuja na hiyo topic kwa sababu tunaanza mwanzo wa mwaka na leo tumepata baraka sana kuanza mwanzo wa mwaka na kufanya mahojiano ama kukaribia kwenye kipindi cha vijana kama unavyoona Msiri na Wana.
Amina. Amina. Ndio, ndio, ndio.
Na we ni mzee ambaye una ujuzi wa vitu vingi, umeliona jua au vipi?
Sawa. Sawa.
Nadhani hata tarehe yako ya kuzaliwa mwaka wako na mwaka wa Tanzania mnaweza kuwa mnapishana kidogo.
Sana, sana, sana. Tanzania ni ya juzi juzi, wakati ni mwaka 1964 mimi ndio ninaandika mtihani kwenda middle school.
Ya juzi juzi, unaona?
Kwa hiyo mimi sio Mtanzania, mimi ni Mtanganyika.
Umeona sasa. We Mtanganyika.
Kutoka 1963 kurudi nyuma mimi ndio Mtanganyika.
Kwa hiyo we Mtanganyika. Kwa hiyo
Lakini kuna Watanzania wa aina mbili. Kuna Mtanzania ambaye amezaliwa kule kwenye huu mwaka 64, halafu kuna Mtanzania baba yupo hapa, mama yupo kule Zanzibar.
kwenye uhuru Okay.
Huyu ni Mtanzania.
Ni Mtanzania. Alafu kuna Mtanganyika. Bwana profesa, leo tumepata nafasi ya kuongea na Mtanganyika kwa sababu tangu Tanzania inaanza yeye anaiona uhuru kaushuhudia.
Mtanganyika sasa.
Kwa mshua ni Mtanganyika.
Mtanganyika sio Mtanzania au vipi?
Hili jambo ni zito.
Jambo ni zito, na ndio maana leo tunakuja kuongea naye kuhusu lugha ya Kiswahili.
Nice.
Siku moja bwana nilikutana na mzee Membe, alikuwa ameshasahau. Mimi tumeongea naye tu kidogo, si unajua mimi naye tunaongea kidogo, akasema mzee ana kitu huyu. Nikamwambia niwekee namba, tuko Mikocheni kule. Kaingia pale kwa walinzi na nini na nini, tukaongea naye, akawa anaenda kama sikosei kwa mkurugenzi, nadhani kitu kama hicho. Mimi kazama zangu pale TBC2 na nini, ma story stories hapa na pale, nikasave namba yake.
Baada ya hapo nikamkaushia. Sasa moja ya sababu nilimwambia ni save namba yako, mimi Msiri nikisave namba yako wewe, yani ujue una mchongo. Ndio maana nasema mwana ni kuwa na mchongo, yani una kitu.
Na mchongo.
Moja kati ya vitu ambavyo nilipata kitu kigeni, aliniuliza tu kwa makusudi. Mzee, unajua mzee Membe kama unavyomuona, kwa hiyo vijana ambao kama hatuna maadili unaweza kumdharau. Unajua unaweza kumuona mzee naye vipi, unajua zile, afu kidogo shule ipo, kafuatilia vitu. Kwa hiyo anavyoona vijana tunatoka nje ya maadili, wengine wanakuwa wana panic, anaona vijana sasa hivi vipi. Ndio maana unakuta vijana wengi kupewa nafasi sehemu kadhaa inakuwa ni ngumu, kwa sababu ujuaji na yani hatuna maarifa ila tuna taarifa. Sasa taarifa bila maarifa hamna kitu.
Hamna kitu.
Kwa hiyo akaniuliza unaitwa nani? Naitwa Msiri. Ah, kijana wangu, nikikwambia unaitwa nani afu na wewe tena unaitwa na nani? Nikaona kama imeniingia kwamba wewe unaitwa Rich au vipi? Mimi nakuuliza unaitwa nani?
Naitwa nani?
Na mimi naitwa na nani?
Richi. Nice.
Nikasema mzee kaongea kitu gani huyu?
Hiyo safi.
Nikabidi niwe mpole. Akasema sasa kijana wangu watu wanakosea sana Kiswahili.
Akatulia kidogo.
Sasa leo nimeamini kwamba kweli sio Mswahili, huu sio Mtanzania, Mtanganyika. Ina maana Kiswahili kilivyokuwa kinatengenezwa au kinafanyaje, unajua lugha ya Kiswahili imejumuisha vitu vingi vingi.
Mtanganyika. Yeah, of course.
Kwa hiyo kumbe sikutakiwa kusema tena mimi naitwa, mimi naitika.
Mimi naitwa.
Yaani hebu nite.
Msiri?
Naam, ina maana naitika kwa jina?
Msiri.
Unaweza?
Na hiyo ni usitamke na. Ukisema na tayari ni kitu kingine. Ninaitika, unahitaji nafsi yako. Ninakwenda. Ninaondoka, sio naondoka. Naondoka maana upo mtu anaitwa jina lake ondoka, upo pamoja na wewe.
Ah, naondoka.
Ninaondoka ni nafsi.
Ninaondoka. Sio naondoka.
Umemwelewa hapo?
Ndicho kile.
Kapigaje pigaje hapo?
Yaani sio naondoka, ninaondoka. Ni nafsi.
Nafsi. Ni
Na
Ninaondoka. Ukisema naondoka ina maana uko na mtu unaenda naye.
anaitwa jina lake ondoka.
naondoka.
Yani na Joni.
Na John.
Ndio maana yake. Ndio maana.
Maana
Kwa hiyo nipo, niko sio sahihi, nipo, nipo hapa. Sio niko hapa.
Sio niko. Oh, umepigaje pigaje hapo?
Mapita picha. Sasa kwa nipo hapa ni sahihi.
Nafsi yako unahitaji.
Nipo hapa.
Nipo. Ya niko.
Vitu gani ambavyo hatuvifahamu kwenye lugha ya Kiswahili na tunavikosea?
Hasa sana ni makosa mengi ambayo yanakosewa sana.
Na ni makosa mengi sana. Yeah.
Asante sana. Swali lilo zuri ambapo ndio sasa unafungua ubongo wangu.
Asante. Twende baba.
Kiswahili kwa Tanzania sisi ni na nafasi ya 12 kwenye neno linaitwa lahaja. Sisi ni sifuri.
Hatuna lahaja sisi.
Lahaja tulizonazo ndio sifuri sasa. Lahaja watu wanaichanganya. Kuna lahaja na makosa.
Sogelea maiki kidogo.
Kuna lahaja na makosa, ni mambo mawili tofauti.
Asante.
Lahaja tuchukulie mfano wa kabla hatujafika kwenye eneo la makabila, lakini tayari tuchukulie mfano wa kabila dogo tu ambayo tunasema makabila, lakini tunasema ni tukio ambalo lilitokea kati ya Muyao walivyopigana Muyao mwenzake. Muyao mwenzake huyo anaitwa Chembango na Mzee Sadala walipigana. Walivyopigana pale katika hali ya kupoteza ile anwani ya wao kwamba tulikuwa pamoja, sasa tumepigana, uadui umeingia pale. Mzee Chembango akakimbia na watu wake wachache. Alivyokwenda kule akapoteza anwani ile ya ushirikiano kati wake wote wa yao. Katika hali ya kupoteza, asema anafunda watu wake, ambia jamani, msije mkajaribu kusema kumusi. Kumusi manake ni nyumbani.
Okay.
Msisamke tena kumusi, wale ni maadui, semeni kumui. Hiyo ni lahaja hiyo sasa.
Okay. Okay.
Hiyo ndio lahaja. Ukisema kumuhi tayari unatofautiana na adui, asije akakutambua ulikokimbia, ulikokimbilia, basi unasema mimi ninatamka maneno tofauti na mwenzangu, asinitambue nilikokimbilia. Kwa hiyo ukisema kumusi maana yake tayari bado upo na mkiwa pamoja, mkiwa wayao wote. Lakini ukisema kumuhi umeshapoteza sasa, ni usalama huo.
Kwamba huyo Myao anakuuliza huyu nani bwana, sema kumsi ama kumui.
Sasa nasema kumuhi tayari wewe umeshajitenga, ni salama, adui hataki kufuata, uwezi akawezi kukupata, tayari umeshapoteza matamshi ya maneno.
Ma.
Kwa hiyo kumuhi ndio lugha ya Wamwera, kumusi na baki Wayao ile.
Hiyo hapo inaitwa lahaja.
Mhm.
Lakini usema nilimkuta hayupo, hiyo sio lahaja. Hapo tayari ni makosa ya matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili.
Nilimkuta hayupo.
Hayupo. Maana yake kwamba nenda kamuite Juma, kaenda kumuita Juma, hakumkuta Juma. Unamuuliza Juma ulimkuta? Nilimkuta hayupo. Ndio mwenye jina yule sasa. Aliyemkuta anaitwa Juma, nani hayupo.
Hayupo. Yaani wewe si umemkuta hayupo, yani hayupo ndio yupo huyo
Nilimkuta hayupo. Hapa hayupo.
Ndio huyo ndio Juma hukumkuta, uliyemkuta jina lake anaitwa hayupo.
sasa ndio. Umeshaelewa? Sasa sio kwamba sikumkuta
Ndio sahihi hapo.
Ila
au Juma sikumkuta.
Basi ndio sahihi hapo.
Wewe unasema Juma yupo, nimemkuta.
Nilimkuta hayupo.
Juma hayupo, ila ni yule nini nilimkuta hayupo.
Msikilize.
Ndio mwenye jina.
Hayupo ndo yupo.
Ndio mwenye jina yule.
Ndio mwenye jina sasa.
Juma kumkuta.
Huyo hayupo.
Mwenye Juma hayupo.
Ina maana kama sasa kama nasema nilimkuta Msiri.
Juma hayupo, ila nimemkuta hayupo.
Kwa nilimkuta hayupo. Kwa hiyo unamtaka nimlete hayupo au? Ah, sasa hii ni noma sana.
Sasa lahaja na makosa hayo ni tofauti.
Kiswahili.
Lahaja ndio hiyo ilitoa mfano wa Yao na Wamwera.
Okay.
Ndicho kinachotokea.
Lahaja.
Lahaja. Kwa hiyo lahaja ya sisi hapa katika lahaja 12 hapa sisi ni wa mwisho. Lahaja 12 kutoka si wapi si wenyewe wataalamu. Sasa hapa sisi ni sifuri. Kama hiyo nilivyozungumza hiyo, ile niko na nipo, ile ni makosa, sio lahaja.
Nipo.
Bana, hivi
Yaani makosa.
vitu mbaya vigumu sana.
Elewa.
Hivi kweli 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 mzee wangu nafikiri Kiswahili kina wanasema ni lugha sasa hivi ya ngapi si duniani inakuwa sana.
Toto unaelewa kweli hivi vitu?
Lakini unafikiri kwa nini tunaongea lugha ambayo sio sahihi? Sasa lugha sahihi ni ipi?
Aha, asante.
Na tunakuwaje na kama tunaongea?
Swali lako ni sahihi. Swali zuri. Hivi nawe labda inawezekana wewe una madini kuliko hata mie. Unajua mtangazaji akishauliza swali, maana yake sasa mwalimu anamuuliza mwanafunzi swali, lazima atakuwa na majibu.
Yeah, of course, yes.
Kwa hiyo ninyi tayari ni walimu kuliko hata mie. Na ni watafiti kama ambavyo mimi nimefanya utafiti, mimi nimejihesabu kwamba ni mtafiti wa mwisho, yaani namba 3.
Yes. Oh yeah.
Kwanza wananchi wenyewe, wa pili Tanzania nani serikali yenyewe, kuja mimi ndio wa mwisho.
Alafu.
Kwa hiyo mimi kama ningekuwa nimeshatukana tayari ningekuwa ninaogelea pale gereza la Segerea.
Kweli.
Kwa kweli.
Lakini kumbe wananchi walishaamini kabisa kwamba utafiti uliotafiti ni sahihi kwenye Kiswahili na makabila.
Sahihi.
Kwa hiyo ndio maana hata serikali kanipa kibali kwamba bwana endelea wewe, hata ukosoe namna gani ni halali kabisa.
Yes.
Ukosoaji inatakiwa ukosoe katika hali ya misingi.
Yes.
Mimi sasa hivi hapa siwezi kumkosoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hapana, lazima nitumie taratibu. Lakini taratibu zake nikiwa kwenye eneo hili sintaweza kuziacha kuzungumza, ili wananchi waelewe kwamba tushirikiane, kwamba hapo mtafiti wewe umekwenda vizuri. Labda nijaribu kwa moja ambalo ni la serikali kabisa ambalo limedumu kwa miaka mingi. Wakati tunazungumzia kwamba nchi hii sasa hivi ni Tanganyika jina lake. Nchi hii jina lake Tanganyika toka hapo mwanzo. Hiyo Tanganyika maana yake ipo. Tanganyika ina maana kwamba jina la Tanganyika linatokana na, ukienda pale Kigoma, lile ziwa Tanganyika inatokana na samaki wa aina mbili. Samaki anaitwa Nyika na samaki anaitwa Tanga, Ntanga. Samaki hao wawili wana taratibu zao. Huyu samaki Nyika ana umeme, samaki wenzio wanakula kwa kutumia umeme.
Yes.
Huyu anaitwa Nyika, analiwa na binadamu, lakini unatakiwa umuinde katika hali ya ana umeme.
Sababu ana umeme, mwili wake una umeme, yes.
Unaweza ukadhurika hata binadamu. Lakini tayari kuna samaki wanaitwa Ntanga. Sasa samaki huyu Nyika kama tulivyozungumza kwamba ana umeme, anaitwa Nyika. Kuna samaki anaitwa Ntanga, anarukia ndani ya mtumbwi kama mkisi.
Ntanga. Okay.
Ukiunganisha unapata nini?
Tanganyika, Ntanganyika.
Tanganyika.
Asante sana. Lakini Tanganyika ile nyingine ipo wapi? Hapo Tanga. Tanga pale ukifika pale urithi, jengo la urithi wetu, utaona pale kisiwa kile ambacho walikuwa wanakaa, ambacho sasa ndio kinamonyoka kile. Pale ndio walikuwa wanaishi watu waliotoka kule Tanga, Kenya.
Kigoma. Kigoma.
Kenya wakati hiyo tutazungumza wakati wa makabila.
Ah, Kenya.
Sasa wale pale ndio pale ilikuwa ndio wamehama kaja. Lakini kabla hawajahama walikuwa wanakwenda wanakuja kumuuliza mtoto pale, baba yupo wapi? Ah, baba aita Tanga, shamba la karibu. Yaani kutoka pale kisiwani kuja hapa kwenye jengo la urithi wetu pale. Aita Tanga, shamba la karibu. Aha, aita Tanga, shamba la karibu.
Naita Tanga ndo shamba la
Aha, na mama aita Nyika, shamba la mbali, bara.
Okay.
Ukiunganisha unapata nini?
Tanganyika.
Tanganyika.
Hayo ndiyo mambo yanayotokea.
Wow.
Da, makofi kwa mzee.
Noma sana, hatari sana. Okay.
Leo unakula madini hapa. Twende baba.
Sasa hiyo hali Ya tunakwenda kwenye msingi wa baada ya utafsiri wetu tulikuwa tunauliza
Tulikuwa tunauliza fasaha na ni lugha ambayo inakuwa sana na nini.
Kwa nini hatuongei Kiswahili fasaha na lugha inakuwa kila siku?
Aha, hicho Kiswahili sasa, sasa ndio nimekuja sasa hiyo Tanganyika. Hiyo Tanganyika hii sasa tulikuwa tunazungumza wakati huo kwamba ni Jamhuri ya Tanganyika. Kosa tayari katika utafiti wangu. Jamhuri manake ni jamii.
Okay.
Tanganyika kama tulivyotafsiri hivyo. Sasa ukishasema Jamhuri ya Tanganyika tayari ni kwamba unazungumza tu Tanganyika, jina Tanganyika ambalo haina watu. Kwa maana hiyo tulizungumza kati ya samaki na nani. Kunatakiwa utamke Jamhuri ya Watanganyika, watu.
Ni Jamhuri ya Watanganyika, sio Jamhuri ya Tanganyika.
Sio ya Tanganyika.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitu kipo wazi wazi, sijui kwa nini tumejisahau wakati tuna shule nzuri tu tunasema Jamhuri ya Wachina. Nasikia Wachina hiyo.
Ya Jamhuri ya Watu wa Korea.
Ya Wachina au Jamhuri ya Watu wa Korea au Jamhuri ya Watu wa China. Maanake China ile ni jina la waliolichagua kama tulivyochagua sisi hapa kwetu Tanzania au ile Tanganyika
Kwa hiyo tunatakiwa tuseme Jamhuri
ya watu. Hapa sasa tuhame kwenye ile Tanganyika, tumeshapata ufumbuzi kwamba inatakiwa waseme Jamhuri ya Watanganyika au Jamhuri ya Watu wa Tanganyika.
tuje kwenye Tanzania.
Sasa katika hali hiyo tumepata kitu na muungano mwaka 1964. Tayari tukasahau, tukasema vile vile kwamba Jamhuri ya Watanzania. Hapana.
Sio Jamhuri ya
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulivyozungumza, tunapozungumza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapana usahihi.
Okay.
Tunatakiwa tuseme Jamhuri ya Watanzania au Jamhuri ya Watu wa Tanzania.
Jamhuri ya Watanzania.
Ukisema Tanzania tu tayari pale ni muungano umeshaupata. Tanzania ni Tanganyika na Zanzibar.
Kwa hiyo haina haja kusema Jamhuri ya Muungano wakati tayari ni Tanzania.
Muungano wa nini unarudia? Wewe sasa, wewe ndugu yangu, wewe profesa, nilikuwa nasikia unaitwa profesa.
Yes, nimekuelewa vizuri.
Una matatizo
Nimekuelewa.
Kwa hiyo hutakiwi kusema
Nimekuelewa sana.
ya muungano wa Tanzania
Jamhuri ya kwa sababu ukisema ukishanena muungano
tayari
muungano ni Tanganyika na Zanzibar.
tayari ni kama kwa hiyo kama maana yake ni hivi, tukisema Jamhuri ya Muungano basi tuseme hivi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Kosa hilo. Tanzania si umeshaisema?
Umeona? Ushaisema.
Tanzania muungano tayari.
Kama tukiamua kutenganisha Tanganyika na Tanganyika na Zanzibar, tunaweza kuweka neno muungano. Ila kama tukitoa neno muungano lazima tuseme Jamhuri ya Watanzania.
Jamhuri ya Watanzania. Sasa yeye vipi, mbona matatizo hiyo?
Naomba turudie kidogo.
Tumekwata.
Naomba turudie. Tanganyika, I mean Tanzania. Kwa hiyo tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kosa.
Ni kosa.
Kosa.
Tunatakiwa tuseme Jamhuri
Jamhuri ya Watanzania.
Ya Watanzania.
ya Watanzania.
Jamhuri si jamii ya Watanzania.
Kwa sababu muungano tayari ile Tanzania tayari ni muungano.
Na Zanzibar.
Tayari ndani yake T, hebu labda hebu nitafsirie.
Yaani muungano ipo ndani.
TAN stroke Tanganyika. Sawa? ZAN Zanzibar.
Zanzibar.
Lakini usijivune wewe nyi watangazaji hapo, msijivune kwamba hapo kuna unaweza ukapata neno Tanzania. Labda nimeeleza sana na Kamali Mandela nani James Mapepele, nimelizungumza hilo kwenye sanaa yetu. Sasa labda nyie hapa tufaidi kwa sababu si moja kwa moja hiyo wanaona.
Yeah.
Tuko live.
Asante sana. Unakuja hiyo TAN stroke Tanganyika, weka hapo, andika.
Ndio.
TAN stroke Tanga.
TAN.
ZAN stroke. Stroke unaweka hapo ZAN stroke hiyo inabaki Tanzania. Imepatikana Tanzania hapo.
Bado.
Twende sasa tuipate Tanzania.
Ndio. Angalia Tanzania inavyopatikana sasa hapa.
Mheshimiwa marehemu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio.
Msiseme aliyetawala nchi ni Nyerere, kosa. Aliyetawala nchi ni Julius Kambarage Nyerere. Nyerere ni babu wa Nyerere.
Asante. Asante.
Mzili, naomba hiyo nani notebook hapo.
Asante.
Naomba hiyo notebook, naomba nichukue peni ya
Nyerere hajatawala hii nchi jamani. Katawala Julius Kambarage Nyerere.
Kambarage Nyerere.
Nyerere ni babu. Yaani kama mimi babu yangu ni Msiri.
Asante sana.
Aliyetawala ni Juma.
Umeona? Nasoro.
Nasoro.
Sasa
Bana, na enjoy sana leo.
tumefika hapo, tumekuja Tanza.
Tanza.
Haya, sasa mwanzilishi wa nchi hii ndio huyo Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere marehemu.
Julius kama Nyerere.
Yeye aliweza wakati ule, naamini ilikuwa nani chuo cha Mzumbe ilikuwa tayari. Hebu ndio hasa kumbukumbu nilionayo kwamba aliwapata wanafunzi walikuwa 16 wa kujaribu sasa kuweza kubuni jina la nchi hii la muungano hilo. Akaweka sasa, mmoja alipatikana katika wale 16 alipatikana, akaweka utafiti wake, aliweza akafikiri akasema aliweka India Africa. India inaanzia na I, weka I hapo.
Weka I.
Hai.
Akaweka Afrika, weka A hapo. Hebu soma.
Tanzania.
Tayari hapo unganisha na ile TAN na ZAN. Hebu unganisha hapo uweke kwenye N hiyo inapoishia hapo.
Tanzania hii inakuja.
Umepata hiyo?
Tanzania.
Tayari hapo.
Zan, of course, Tan na Zan. Okay.
Tanzania imepatikana jina la Tanzania.
Of course, Tanzania.
Yeye alionekana kidogo kuna tatizo kwa fikra zao wale majaji.
Okay.
Wakapata mtu mwingine tena, wakashindanisha, yule akaandika hiyo TNN na hiyo kama hiyo Tanza. Yule sasa ni Mpakistani au ule msikiti wa Ahmadiyya pale Mnazi Moja, wale ni Wapakistani, wale Wahindi. Sasa mmoja katika wanafunzi ni kutoka pale, akaweka jina lake ni Muhammad Iqbal Da. Muhammad ndio jina lake, Iqbal jina la baba, Da jina la babu. Akalifuta jina la Muhammad, akaliweka jina la Iqbal la baba. Hebu weka Iqbal hapo, inaanzia na I.
I.
Akaweka jina la msikiti ule msikiti Ahmadiyya, weka A.
Ahmadiyya.
Hebu soma.
Tanzania.
Asante sana, ndio ikakubalika. Akapata na zawadi ya shilingi 200, akapata zawadi ya ngao mwaka 1964.
Oh. Ko hii I na A inamaanisha ika.
Ndicho kilichotokea. Iqbal na A ndio Ahmadiyya, ule msikiti dhehebu la yule Muhindi.
Kwa research hiyo,
Ndio utafiti wangu.
utafiti wako.
Utafiti huo, utafiti pamoja kwamba ndio hiki kitu kipo lakini kimejificha. Sasa mimi lazima nifichue. Kazi ya utafiti ni kufichua.
Alafu kweli unajua bana, hatujawahi kujuaga hii ni hii imetoka wapi. Unajua Tanzania na Tanganyika na Zanzibar, waga hii nia waga hatujawahi kuiulizaga.
Nimezungumza na BAKITA na viongozi mbalimbali kuweza kuharakisha sana kutoa elimu hii. Hakuna mwanafunzi anayefahamu tangu mwanafunzi wa primary mpaka vyuo vya juu.
Hamna.
Hakuna anayefahamu hilo neno chimbuko lake. Lakini kitabu hiki kipo Ikulu. Sasa sielewi kwa nini elimu hii isitolewe kwenye vyuo.
Haiendi.
Sasa nimeomba BAKITA kwamba tungeweza kupata kile kitabu tuweze kutoa elimu kwa vijana wetu, iwe imesaidia kwa vizazi vijavyo hapo baadaye.
Sasa hii ni njema hii sana hii.
Asante sana.
Mzee wangu hongera sana. Yaani
Asante sana.
Tumepata kitu eh?
ni jambo kubwa sana.
Tumekamilisha wana yani, au vipi eh?
Unajua
Sasa tukirudi
Kwa nini sasa Tanzania lugha ya Kiswahili tumalizie malizie, tuna dakika kama 9 hivi au 8.
lugha.
Lugha ya Kiswahili kama profesa alivyouliza hapo kwamba inashika hatamu kila kukicha, lakini inasema hatuongee Kiswahili kile fasaha.
Bado hatuongei Kiswahili.
Shida, asante sana. Sijui nyie utafiti wenu mmeutafiti lini? Maki naona kama nyie mnaona kama nyie ndio mimi ndio ninafaidi kwenu.
Si kazi yetu kuwaulize.
Kiswahili kipo kwenye nchi hii ambayo ndio tayari tumepokea ule muhimili nani ile lahaja ya 12 ambayo ni lahaja ya 12 tayari ni kama ni sifuri. Tunazungumza Kiswahili chenyewe kinachochanganya cha wananchi na cha serikali. Mheshimiwa yeyote akishazungumza nilimkuta hayupo, profesa au dokta, anaonekana yeye ni sahihi kabisa. Lakini mwananchi akisema sikumkuta, yeye anaonekana tayari ana matatizo. Nini? Utafiti uliofanyika sio utafiti wa kweli kimataifa, nafikiri sio Tanzania tu.
Okay.
Wanachokifanya, wanakwenda pahala kama ni mkoani, wanakwenda kushindanishwa watu kama 20 hivi. Ndani yake kunakuwa na watu wa kawaida sio wasomi na wengine wasomi. Wale wasomi wanakuwa kwenye meza kuu, wale wa kawaida wanakuwa hivi kwenye wanajaribu sasa.
Okay.
Mnasema kupiga kura, kupiga kura nimepiga marufuku wakati ule wa Kiswahili nani wa uchaguzi. Hawawezi kupiga kura. Kupiga kura maana kuna kipiga kitu kura inaitwa kura.
Okay.
Ile ni moja kwenda kufanya uchaguzi wa viongozi wa serikali ya mtaa, sio kupiga kura. Kwa namna nyingine ni vivyo, chunguza chunguza huo usemi unakuwa na maana kwamba kwa sababu wale wanaoshindana pale ni wawili, wanaenda kuwapinga kura. Kupinga kura, kupinga ulaji.
Kupinda.
Kupinga
Kupinga ulaji.
Kupinga.
ulaji.
Kupinga ulaji.
Mmoja akipata pale ameingia amepingwa. Kwa hiyo inawezekana katika kuzungumza walizungumza katika hali ya kutokufanya utafiti, wakaona kwamba ni kupiga kura. Utapigaje kura? Kuna kitu kinaitwa kupiga kura. Sasa kama nataka kupiga picha, huwezi kupiga picha, kupiga picha kule unaipiga ile picha ile pale ukutani. Pale una kinachozungumzwa kwa Kiswahili ni kudurufu, unadurufu sura ya msiri. Kudurufu ni lugha ya Kiarabu ambayo ni nasibu naita. Unapata vitu viwili hapo kwa Kiswahili, kwa Kiarabu unapata taswira, kwa Kiswahili cha kawaida ndio unapata kivuli. Kwa hiyo unavyosema naenda kutoa photocopy, maana yake kwenda kudurufu barua ili kuzalisha.
Kwa hakunaga swala la kupiga picha.
Hauwezi kupiga picha. Ni tatizo. Kwa hiyo Kiswahili kipo katika mipaka hiyo ya kuweza kwamba Kiswahili kizuri ni inazungumzwa na watu wasomi. Kiswahili ukikiingiza na wasomi na watu wa kawaida unakuja mnapingana. Sasa pale kule walivyoweza kushindanisha pale. Katika neno lile nilimkuta hayupo na sikumkuta. Walioshinda ni wale wasomi. Kwa hiyo msomi hawezi kukubali kuanguka, kukosolewa.
Kukosolewa.
Kwa hiyo wale akapita wale nilimkuta hayupo, wale sikumkuta kwa sababu hawakwenda shule, basi ikawa ndio hiyo mnasikia nilimkuta hayupo.
Kuna watu wanasema Wakenya wanaongea Kiswahili kizuri sana.
Ni Wakenya, ukisema Wakenya ni nchi. Sema watu wa Mombasa.
Wananchi.
Kama tulivyo sisi Tanzania kwamba watu wa ukanda wa huu wa pwani.
Pwani.
Lakini ukienda kwa Msukuma, Msukuma si anasema nilimsikiaga naliaga liaga. Huwa namsikia analialia. Huwa analimalima, sio kulimaga limaga. Kwa hiyo Kiswahili kipo hivyo.
Kulima lima, sio kulimaga limaga.
Kwa hiyo Kiswahili katika hali katika hali hiyo mlivyo, Kwa hiyo Kiswahili kipo hivyo.
Shoni Alifa nakusikiaga sikiaga.
Namsikia sikia.
Hao viongozi wanazungumza kwamba wanazungumza kwa sababu kama hivi nilikuta wakati nilipo pale nasubiri kipindi, ni mmoja katika ninyi walizungumza Kiswahili cha kuchanganya na Kiingereza, hicho kinaleta shida sana.
Fidi.
Msiri, atakuwa msiri.
Pifi. Profesa.
Msichanganye kwamba eti mwisho wa siku maudhui ni Kiingereza hicho maudhui yake, the end of the day. Unatakiwa useme hatimaye,
Mwisho wa siku.
sio mwisho wa siku. Alafu kupelekea, viongozi wanazungumza kupelekea.
Hatimaye. Kupelekea mtu huyo.
Kupelekea tayari ni kwamba kumbe ni hiyo kupelekea ni kusababisha.
Tena bana, nitaka kumtaja mtu mmoja mzito hapa.
Na nataka nizungumze kama ni kuchukuliwa hatua, kama ni kuzungumza kwamba tukitetee Kiswahili.
Sogea kwenye mic.
Siku ya utetezi wa lugha ya Kiswahili, Mheshimiwa mstaafu Jakaya Kikwete tulikuwa naye pale Nkrumah chuo kikuu hapo UDSM. Aliweza kuzungumza kwamba kurudi na kurudi. Kurudi sio Kiswahili, ni uharibifu. Hii sio lahaja, hiyo ni uharibifu. Kurudi, amerudi. Bado sema amerudi. Siku ya kosa hilo.
R na L.
Hiki kitu kipo pale mkoa wa Mara, ndugu zetu pale Wakuria wanazungumza kwamba amerara.
Aro mura.
Pale Sirari pale, Sirari pale wanakesha pale mpakani. Sasa ile pale inaitwa Sirari pale, kumbe Sirari pale watu walali wanakesha biashara.
Ndo wale silali pale.
Sasa tukizungumza hivyo, mimi nataka niseme tu kwamba kazi ninayoifanya ni ngumu na vibali nilivyopewa na serikali ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Sasa siwezi kusema kwamba eti niache bila kuangalia tu kwamba eti hao viongozi wanavyozungumza Kiswahili tuache tu katika mipaka ya daraja ya uongozi wao. Kiswahili kitabaki vile vile. Baba mimi hapa nilipo baba ninaweza kumkosoa nikisha akishasema baba kwamba mimi ninatoka nje, tupo wote ndani. Unaniambia toka nje mwanangu. Kaambia baba hapana. Mimi uniambie toka ndani au niende nje.
Sasa toka nje na
Mimi nitatoka sasa kwenda, nitatoka alafu nitaingia ndani.
Toka nje.
Ndio kidogo sisi toke, natoka nje, toka ndani.
Ndio kasema toka ndani.
Mpira umetoka, mpira umetoka nje.
toka nje.
Sio kweli, mpira umetoka ndani ya uwanja.
Mpira umetoka nje.
Ndani ya uwanja.
Nje ya uwanja. Kumbe mpira umetoka ndani ya uwanja umeenda nje.
Ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi nimeshagundua kwamba tunaogopana.
Hii jambo gumu sana.
Ukiangalia kwenye simu yako yenye uwezo, sio simu kubwa. Kuna simu yenye uwezo na simu ambayo haina uwezo. Ile kiswaswadi mnasema kiswaswadi, hii haina uwezo, lakini hiyo ya touch ndio yenye uwezo. Kwa hiyo simu yenye uwezo ukiangalia mle, nimezungumza kipindi nilikuwa tumehojiana Victor Elia. Nimezungumza hivi kwamba Kiswahili ili kiende vizuri tusiwekeane mipaka kwamba eti baba na mama mimi akikosea nisimkosoe, kosa. Ila lazima utakuwa na ukosoaji wa nidhamu. Wakati nikiwa nakuta vipindi mbalimbali hapa, niliweza kuwa na kipindi cha nikiwa na Malima Ndelema. Nilizungumza swala zima wakati hiyo mheshimiwa marehemu Magufuli akiwa hai. Yeye niliweza kusema kwamba mheshimiwa Magufuli akishasema kuku zangu zimeibiwa, Basi usimkosoe katika utaratibu wa moja kwa moja, yeye ndio mwenye nchi.
Yes.
Lazima uwe na nidhamu, unamwandikia ujumbe. Mheshimiwa Magufuli, hapana, sio kuku zangu zimeibiwa, kuku wangu wameibwa.
Alafu hili neno linatumika sana hata ng'ombe zangu.
Ehe, kosa hilo. Kuku
Kwa
Sana.
wangu.
ng'ombe hawanaga wingi.
Asante sana. Sasa tutasema hata tunakokwenda. Ni walimu wenye vyuo vikuu wote ambao mimi ndio napambana nao, waadhiri wa vyuo vikuu. Niwaambia turudi katika hali ya kufundisha elimu sahihi. Wingi wa karatasi ni nyingi. Unasema jina lake ni karatasi. Kwa Kiswahili jina ni nomino. Kwa Kiingereza unasema nouns.
Noun.
No.
Jina ni karatasi. Umepata jina hapo tayari. Jina yake ni karatasi.
Sasa.
Unakwenda kwenye wingi. Wingi usimsumbue mwanafunzi kumuuliza wingi kabla hujafika kwenye eneo la matumizi. Mwambie tu wingi wa karatasi ni nyingi. Bado hujafika kwenye matumizi. Unakwenda sasa kwenye matumizi. Aha, we Juma nipe karatasi ile na ile na ile pale na ile, zote hizi zileta hapa. Karatasi zote zileta hapa. Nasikia zote zitakuja katika ile wakilishi wa nyingi ambayo ilikuwa bado hujafika kwenye matumizi. Unanielewa?
Nakuelewa.
Nakuelewa.
Maji yana wingi mengi, jina maji. Wingi wake mengi. Twende kwenye matumizi. Nipe maji kidogo, nipe maji mengi. Jamani, hivi jamani. Embe, wingi wa embe ni nyingi kama unasema ndizi, hakuna maembe.
Hamna maembe.
Hivi unasema mandizi. Wingi wa ndizi ni ndizi, jina yake ndizi, wingi wake nyingi.
Jamaa.
Twende kwenye matumizi.
Naomba ndizi nyingi
Nipe ndizi, nipe ndizi zote hizi zangu.
Kwa hiyo mkuu, kwa hiyo kuna embe
au ndizi nyingi.
Ndizi zote. Embe, wingi wa embe ni nyingi, jina yake embe.
nyingi au?
Nipe embe ile na ile, zote hizi niletee hapa.
So naomba maembe matano.
Hakuna matatizo. Haya ni mapapai sasa.
Mapapai hapo.
Papai wingi wake ni mengi, unasema jina yake papai. Na wingi mengi. Twende kwenye matumizi. Nipe papai ile na lile lile lile, yote haya niletee hapa, na magodoro hivyo hivyo, magazeti hivyo hivyo. Ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo msiwasumbue hawa vijana kwenye matatizo ya Kiswahili.
Sasa hii jambo hili
Asante sana bwana.
Sasa twende ambalo mimi tunamalizia
Tumalizie malizie mzee wangu, maana tunaweza tuka Chimbo Dubai yupo ndani ya nyumba hapa.
ninamalizia swala la msingi ambalo ndio hilo nimekwenda kwenye utaratibu wa heshima.
Ndio.
Mheshimiwa wetu Mama Samia, tusimwache anavyozungumza Kiswahili bila kushauriana.
Yes.
Pale atakiwa kuwa na washauri. Yule mama alikuwa wote tulikuwa mitaani huko huko, unazungumza ni mkuta yupo na nini. Pale alipo pale ni mahala pazito. Pale tunatakiwa kuwa na washauri wanayeweza kufahamu Kiswahili. Sasa tumeweza kukiacha Kiswahili, tunakiharibu bila kujua. Wakati tunasema kwamba mama yule, unaweza kusema tu mnanong'ona, mama mbona amekosea Kiswahili, kama alivyosema Mheshimiwa Magufuli wakati ule, hajui Kiswahili. Mlikuwa mnakosea bila kukaa naye, mnamshauri. Sasa mimi nazungumza leo, ninapasua jibu.
Oh yeah.
Tumezungumza swala la nchi hii kuitwa nini? Tanzania. Sasa mimi ninasema ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Watanzania, kazi tuiendeleze.
Asante.
Okay.
Ndio pahala pake hapo.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Watanzania.
Kwa jina la Jamhuri ya Watanzania, Watanzania kazi tuiendeleze.
Kwa sababu tukishasema muungano tayari
Tayari.
Umesha.
ilishaungana, maana kuipata Tanzania ni Zanzibar na Tanganyika.
Sasa. Asante sana. Sasa tuone kwenye eneo hilo tunasema ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Watanzania, kazi tuiendeleze.
Kazi iendeleze. Sio iendelee,
Sio kazi iendelee.
Tuiendeleze.
Kazi
tuiendelee.
Kuongeza we are push together pamoja na mama.
sio kazi iendelee.
Jina lake kazi.
Yaani wewe
Jina lake kazi. Jina lake kazi. Kazi tuiendeleze.
Mimi nimefanya wakati pamoja na Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere.
Sio kazi iendelee.
Mimi ndio nilikuwa ninafanya kazi wakati ule. Mimi nilifanya kazi na mimi Mzee Mwinyi sikufanya naye kazi.
Ndio.
Nimefanya kazi ya mheshimiwa wakati ule makatibu tarafa ndio tumeanza nao kazi. Mwaka 70 ndio nile mwaka 1970, sio mwaka 70, mwaka 70 ni maana miaka 1970 ndio atakiwa useme hivyo. Kwa hiyo tayari mheshimiwa alikuwa anasema tulisukume, nasikia hivyo, tulisukume gurudumu la maendeleo. Hivi unaelewa hapo? Tulisukume pamoja na yeye mwenyewe.
Tulisukume.
Tulisukume gurudumu la maendeleo. Ndio na mwenyewe.
Naye mwenyewe sio sukumeni.
Aha. Kwa hiyo sio kazi iendelee, kazi tuiendelee.
Umenielewa hapo? Kazi tuiendeleze.
Tuiendeleze.
Kuanzia leo naomba kama nitaswekwa ndani basi ni halali niswekwe, lakini nimeshasema kitu ambacho watu wanamdhalilisha mheshimiwa wao bila kumshauri.
Sasa. Asante sana mzee Membe.
Lazima ashauriwe, yule ni mama wa nchi hii, lakini huwezi kumkosoa kama unavyokosolewa mimi hapo, unikosoe kama unavyokosoa mwandishi hapa.
Asante sana.
Hapana, lazima uwe unakwenda kwa washauri, kuna katiba pale. Wewe mheshimiwa nani Ndumbaro, mnakwenda pale unanong'ona.
Ndumbaro.
Kiswahili chochote kinavyoonekana kwamba kama mama amekosea, mnakuja. Mimi mzee Membe hapa nipo, nafikiri hapa na namba zangu mchukue. Mimi nimebobea, nimepewa vibali vyote na serikali.
Yes, kabisa utaji.
Kwa hiyo msiniogope kunituma kwenda, na mimi nitatumia daraja kama inamhusu mama, mimi nitakwenda BAKITA, tunateta pale Tujaribu.
Sawa sawa.
Sasa ni waandishi wa habari, watangazaji. Waandishi wa habari na mtangazaji ni huyo huyo mmoja. Anaenda kuchukua habari mtaani, anakuja kuzirusha hapa. Taarifa ya habari, yani habari amezipata mtaani, hapa anakuja kurusha. Kwa hiyo hamna tofauti hicho kitu. Kwa hiyo ni sasa kama mimi nimekuja nyumbani kwako, habari za asubuhi, za asubuhi umeshakosea. Umekuta amevaa taulo, mwambie habari ya asubuhi. Ukishapita mara ya pili, mmekutana mtaani huko, habari za asubuhi tayari akuwa ameshazipata zingine. Atakupa taarifa kwamba bwana kuna mtu amefariki.
Yes.
Kwa hiyo ukimkuta amevaa
Kwa alizipata za
Amwambie habari ya asubuhi.
taulo ni habari ya asubuhi.
akishapita muda ashazipata za asubuhi. Kwa inawezekana bana Msiri amekuja akachukua hizo ni za asubuhi.
Kama mimi asubuhi alipopiga za asubuhi.
Wakati unanipa zile ulikuwa unanipa za asubuhi.
Za asubuhi.
Asante sana.
Bwana mzee, asante sana kwa time yako.
Ninamalizia hili na wewe mtangazaji, nimekusikia wakati nasubiri kipindi, sikupenda.
Malizia basi.
Unasema tobo, hakuna kitu tobo.
Msiri. Msiri yo.
Ukishaambia tobo, toboa hapa, fundi unamwambia toboa hapa, nataka utoboe ukuta huu hapa. Kitakachotokea pale sio tobo, ni tundu.
Ni
Usichukue ile sauti ile. Ile sauti ya kutoboa ni ya fundi mwenyewe, unamwambia toboa.
Kwa kunaga tobo.
Hakuna tobo, ni tundu. Hivi unanielewa? Kutoka hapo unatumbukiza kitu ndani ya maji.
Inakwenda.
Tumbukiza hiki kitu. Ukimnasikia mwangu ule dubui, usichukulie sauti ile ya dubui ukasema amedumbukiza. Ametumbukiza.
Amedu, ametu.
Ametumbukiza, kutumbukiza.
Mzee Membe, asante sana, time yetu bwana imeshatukula. Tuko na Chimbo Dubai hapa.
Mawasiliano yako.
Chimbo Dubai, tunakuomba uje ndani kwanza.
Amina, amina. Namba mnahitaji namba zangu ni muhimu, Mawasiliano.
Mawasiliano, Tunakupataje?
Kuna watu wanataka kujifunza.
Hizi namba tunazisoma katika hali ya misingi. Ilikwenda na Tigo Pesa pale, nikazungumza na manager pale kwenda kuweza kuzungumzia jinsi ya kuzisoma hizi namba. Hizi namba hizi zinasomwa hivi. Unaanzia na namba zangu kama mlivyoziomba. 0 iwe 1,
0 iwe 1
na 6 iwe 1.
na 6 iwe 1. Shamuelewa, namuelewa.
Sawa.
Mzee.
Kutoka hapo unakwenda na hizi namba sasa mbili mbili zile. Unakwenda hapo 48 59 23. Nianzie tena.
Ngoja kwanza niandike huku nielewe.
0 iwe 1 faster. Kwa sababu mimi namba yake ninayo peace kulingana na
0 sasa.
Namba
muda.
Sawa, ndio.
zangu unazo, sio namba yangu unayo, nitakuwa ni tarakimu moja.
Ndio.
Namba yake ninayo.
0.
0 iwe 1 na 6 iwe 1. Nikiwa na maana sitaki useme 0 6, utaandika 0 zote 6.
Namba nitaitaja.
0.
Mimi nitahitaja namba yako kulingana peace.
Twende. Haya sio 0 0, twende hizo mlizozoea.
Haya.
0 6 sawa, 55 48 59 23. Ninaitika kwa jina Mzee Njaidi Hashimu Membe.
Asante mzee Jaidi.
Asante sana. Wa 0 iwe 1.
Basi mimi nashukuru mzee Membe, nikushukuru sana, na kulingana na time yetu bwana, muda
Sio time, muda. Time ni Kiingereza, tusichanganye changanye.
wetu.
Haya, ninamalizia sasa hatua mwisho wa watangazaji nyie, mnaniomba kwamba nihitimishe.
Hitimisha ili mwisho wa mwezi huu kuelekea pili tutakuhitaji tena.
Sawa. Msiri una mke.
Naam, naam.
Kuanzia leo mke wako nenda kamwambia apike unga ili apate ugali.
Sio apike ugali.
Ugali tayari kwa kuliwa. Na profesa hapa unaitika kwa jina gani?
Naitwa Peace.
Profesa Peace, una mke nawe?
Naam, naam.
Una watoto wakubwa wa kujitegemea?
Hapana.
Una mdogo wako mkubwa?
Yupo.
Mwambie kuanzia kesho na kesho kutwa naweza kuwasiliana mimi na wewe profesa, kwa ajili ya kutaka mimi nataka nije nipate mkaa kwenu. Kama atakuwa amechoma magogo, nitaleta magunia kujaza mkaa. Na kama atakuwa amechoma mkaa, nitaleta magunia kujaza jivu. Hiyo ndio namalizia.
Kwanza kuja kuchoma mkaa. Hawezi kuchoma mkaa.
Asante sana mzee Bwana Chimbo Dubai, karibu.
Kwa hiyo viongozi tushirikiane na mama, tusimkosoe katika hali hiyo ya Kiswahili, katika hali ya kuteta teta.
Sawa. Asante sana mzee.
Tuwasiliane tuweze kuzungumza Kiswahili kizuri. Mama msimuogope, mama ni mwema, hana matatizo.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana.
Msiri mwambie shemeji apike unga.
Poa bana. Bana, hii hapa ni Msiri na Wana.
Unapata nafasi ya kujifunza mambo mengi. Msiri na Wana ndiyo mkombozi wetu vijana. Msiri na Wana ndiyo mkombozi wetu vijana.
Yo, it's your boy Davin Ngosha hapa, unasikiliza Bongo FM na Msiri na Wana kila siku ya Jumapili kuanzia saa 9 mpaka saa 12. E bwana, usikose kwa sababu mambo ni mengi, madini ni mengi, michongo ni mingi. Msiri.